بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1446, katika darsa ya kitabu Riyaadh Swaalihiin للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى. Tuendelea na ahadith as-siyam na tulifikia babu ma yuqalu inda ru'yati al-hilal, kile anachokisema Muislamu anapoona mwezi mwandamo. عن طلحة ابن عبيد الله رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا رأى الهلال قال. حديث مبكينا طلحة ابن عبيد الله أسمك ومتوم صلى الله عليه وسلم alikuwa anapouona mwezi mwandamo husema: Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman was salamati wal islam, Rabbi wa rabbuka Allah hilalu rushdin wa khair. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasan, وصححه العلامة الألباني بشواهده في تخريج الكلم الطيب. Alikuwa akisema hii dua Mtume sallallahu alaihi wasallam anapoona mwezi mwandamo: Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman, ewe Mola wangu tuandamishie mwezi huu kwa amani na imani. Na hapa tunaona umuhimu wa amani katika maisha ya Muislamu, kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kila mwezi alikuwa akimuomba Allah ule mwezi uwe na amani. Kwa hiyo uwe mwezi ule utaandama watu wakiwa na amani na imani. Tena wasalamati walislam, kadhalika na usalama na Uislamu, bado aomba salama. Rabbi wa rabbuka Allah, Mola wangu na Mola wako ni Allah. Hilalu khairin au hilalu rushdin wa khair, mwezi wa uongofu, mwezi wa khairi. Katika fawaid za hadithi hii, yarhamkallah. الفائدة الأولى استحباب قول هذا الدعاء عند رؤية الهلال من كل شهر. استحباب قول هذا الدعاء، يpendekezwa kuiomba dua hii عند رؤية الهلال, pale mtu anapouona mwezi mwandamo, min kulli shahrin, katika kila mwezi. Hii si mwezi wa Ramadhani peke yake, lakini al-Imam an-Nawawi ameitaja hadithi hapa kwa sababu mara nyingi watu hutizama mwezi katika mwezi wa Ramadhani, lakini kila mwezi unapoona mwezi mwandamo watakikana uiombe hii dua, yapendekezwa. Istihbabu qawli hadha ad-du'a عند رؤية الهلال من كل شهر. ثانيا لزوم الدعاء النبوي بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام Yajma'u lil'abdi khayra ad-dunya wal akhirah. Luzumu ad-du'a an-nabawi, kulazimiana na hii dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam bil amni wal iman, kumuomba Allah amani na iman, wassalamati wal islam, na kumuomba Allah salama na akudumishe katika Uislamu. Yajma'u lil'abdi khairi dunya wal akhirah, hii dua humkusanyia mja khairi ya dunia na akhirah. Hii dua humkusanyia Muislamu khairi ya dunia na akhirah, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala akikusalimisha wewe, bimaana amekusalimisha kutokamana na kila shari fi dunya wal akhirah, na akikuhifadhia Muislamu imani yako na akikuhifadhia Uislamu wako katika maisha yako, basi umefaulu wewe, sababu uondoka duniani ukiwa katika hali ya iman na uondoka duniani ukiwa katika hali ya Uislamu, na huo ndio upeo wa kufaulu, hakuna mfano wake. La yastawi ashabu nari wa ashabu aljanna, ashabu aljannati humul faizun. Na watu wa peponi ni watu wa tauhid. Anayeondoka hapa duniani katika hali ya kuwa ni Muislamu, ni muwahhid, huyo bila shaka biidhnillah ni katika watu wa peponi. Wa luzumu dua an-nabawi bil amni wal iman was salamati wal islam yajma'u lil 'abdi khayri ad-dunya wal akhirah. Kadhalika katika fawaid, i'tizazu al-'abd bir-rububiyyati wal-'ubudiyyati lillahi ta'ala. I'tizazu al-'abd bir-rububiyyati wal-'ubudiyyati lillahi ta'ala, mtu kuwa na izza, mja kuwa na izza na kuhisi fakhri katika moyo wake kuwa yeye ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka kutangaza rabbi wa rabbuka Allah, ya'tazu bidhalika. I'tizazu al-'abd birrububiyyati wal-'ubudiyyati lillahi ta'ala, fahuwa subhanahu rabb kulli shay, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mola mlezi wa kila kitu subhanahu wa ta'ala. Wa huwa almustahiq wahdahu li an yu'bada, na yeye peke yake ndiye anayestahili kuabudiwa. Kwa ni kama wauambia ule mwezi kuwa wewe na mimi sote ni waja wake Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna yeyote katika waja wa Allah anayestahili kupelekewa nini ibada, sababu wapo wale wanaoabudu mwezi, wapo wale wanaoabudu mwezi, lakini wewe watangaza wazi kuwa rabbi wa rabbuka Allah. قال رحمه الله تعالى: باب فضل السحور وتأخير ما لم يخش طلوع الفجر. Mlango huu wazungumzia fadhila za kitendo cha kula daku na kuichelewesha daku maadamu hakutohofiwa kuingia kwa alfajiri. قال رحمه الله تعالى: عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تسحروا فإن في السحور بركة. متفق عليه. Mtume sallallahu alaihi wasallam akihimiza jambo la kula daku kwa yule anayetaka kufunga, asema tasaharu, kuleni daku, fa inna fi suhuri baraka, kwani ndani ya daku mna baraka, ndani ya kula daku kuna baraka. Katika faida muhimu ya hadithi hii, taakudu istihbabi aklati suhur, Wa ahamiyatuha liman arada as-siyam, kukokotezwa jambo la kupendekezwa kula daku na umuhimu wake kwa yule anayetaka kufunga. Taakkudu istihbabi aklati as-suhur wa ahamiyatuha liman arada as-siyam. Min barakati as-suhur, katika baraka za kile kitendo cha kula daku, alistiqwa ala siyam an-nahar, mtu kupata nguvu ya kuweza kufunga mchana. Hii ni katika baraka. Alistiqwa ala siyam an-nahar, kadhalika wal ajru al-azim fi al-akhirah, na ajiri kubwa kesho akhira. Hii yote ni katika baraka ya sahur, na kuna baraka nyingi ndani yake. Yatosheleza kwa utapata ule wakati wa fadhila, uweza kuomba dua katika wakati ule ambao dua Allah hairudishi. Kadhalika kupata salatu alfajri maa aljamaa, kwa yule anayechelewa kula daku akimaliza aelekea msikitini kwenda kuswali. Na alhamdulillah utakuta katika mwezi wa Ramadhani watu huwa wengi alfajiri msikitini kwa sababu ya kule kula daku. Amaliza mtu kula daku arudi kulala, aenda zake msikitini. Yote ni katika baraka ya kula daku. قال رحمه الله تعالى: وعن زيد بن ثابت رضي الله عنه قال: تسحرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قمنا إلى الصلاة، قيل: كم كان بينهما؟ قال: قدر 50 آية، متفق عليه. Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu asema tulikula daku pamoja na mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, kisha tukasimama kwenda kuswali. Akaulizwa ni muda gani kati ya kula na kuswali, akasema kiasi cha kusoma aya 50, yani kumaanisha ni karibu sana. Na hapa haimaanishi kuwa ule daku we mpaka swala ikimiwe, si maana yake. Wengine ndio hivyo, la la, yani baina ya kula daku na tuluu al-fajr as-sadiq ni kiasi cha kusoma aya 50, sababu ikipambauka alfajiri ya kikweli haifai tena kula, ndio wakati wa swala. So Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali salatul fajri mwanzo wa wakati wake, at-taghlis, ule mwanzo wa wakati alikuwa akiswali. Kwa hivyo baina ya yeye kula daku, yani kumaliza kula daku mpaka wakati wa swala, bimaana ni kiasi cha kusoma aya 50 takriban. Kama sikukosea Sheikh Ibn Uthaymeen ametaja afwan katika sharh aya ni kama ametaja dakika 12 hivi kama sikukosea, takriban dakika 10 12, yani amaliza kula daku baada ya dakika kama 10 kuadhiniwa. Lakini na hii pia haimaanishi kuwa mtu inapofika bado dakika 10 vya adhana basi akatize kula, haifai tena kula. Kwa hivyo huu ni wakati wa imsak, kisha la la la. Hapa azungumzia tu namna alivyokuwa akichelewesha kula daku, lakini wakati wa daku waendelea mpaka itakapopambauka alfajru sadiq, ambao ndio ule wakati wa adhana ya pili. Sasa ikiadhiniwa adhana ya pili kwa wakati, basi pale ujue wakati wa kula daku umeisha, hakuna tena wakati wa kula daku. Umeeleweka? Nasema hivi kwa sababu wako pia katika wanafunzi wanaodanganyana, kuleni bwana, kuleni bado shekhe anasema, sijui shekhe gani anasema, watu wakapiga misosi hapa wewe mpaka kukakimiwa watu ula. Nipata kesi hiyo nilicheka kweli kweli. Sasa jamaa mpaka kukimiwa wao wala kwa nini? Wanaona hadithi sijui wameelewa vipi hadithi. Yani baina ya kula daku na kuswali Aya 50. Kwa hivyo ikiadhiniwa pale mpaka kukimu si kuna robo saa pale takriban, basi bado kuna time ya kula. Wewe ukobe wewe, Waswahili wakoto kuita kobe, wewe hujafunga. Ikiingia alfajr as-sadiq, ikiadhiniwa tu pale, funga kula. Sasa ni wakati wa swala, pale ndio mwisho wake. Tayib, katika fawaid za hadithi hii istihbabu ta'khir as-suhur ila ma qabla al-fajr. Istihbabu ta'khir as-suhur, yapendekezwa kuchelewesha kitendo cha kula daku. Na ukisema istihbabu ta'khir as-sahur, yani kuchelewesha chakula cha daku kwa fatha ya sin, ila ma qabla al-fajr, yani kuichelewesha katika ule wakati wa kabla alfajiri, ndio ule daku, sababu ndio nguvu za bakia zaidi. Kuna wengine sema mimi nala daku saa ngapi? Wala akitoka tarawih wala hao, yani kuna watu ikifika Ramadhani ni kama ule usiku ugeuza mchana, ala mara hizi tatu, ala pale anapofuturu mpaka ashibe, kisha akishaswali tarawih apiga gumzo, yafika kama saa 5:30 saa 6, arudi kama yule ghadaa sasa yuwala huyo. Akishamaliza kula katikati ya usiku aamka tena wakati wa daku yuwala tena mara tatu. Kwa hivyo ameupenduza tu ule mchana akaugeuza usiku, ule usiku akaugeuza mchana, kapenduza tu yeye. Huyo hapati tabu kwa kufunga, hapati tabu kabisa, hata haihisi hiyo somo. La sivyo, mwanzo mwezi wa Ramadhani ndio nafasi yako kupunguza kule kulipumzisha ile tumbo lako angalau. Kwa unapokula iftari yako tosha, ikiwa katikati yake unahitaji basi kiasi tu, kisha usubiri daku. Daku kula kile kiasi waweza kula, ili ikupe nguvu katika siku yako nzima. Kwa hivyo istihbabu ta'khir as-suhur ila ma qabla al-fajr. Kadhalika katika fawaid alijtima'u ala as-sahur, watu kukusanyika kwa ajili ya kula chakula cha daku. Alijtima'u ala as-sahur wa husnu ishrati an-nabii sallallahu alaihi wasallam li ashabihi, na matangamano mema aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Ni uchache sana kupata mtu kuwa yuwala daku na wenzake, sababu ni wakati wa usiku. Yani wakati gani wakutana watu watemizo? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila daku na masahaba wake katika mwezi wa Ramadhani, kumaanisha kuwa alikuwa akikutana na masahaba wake katika wakati huo. Kwa hivyo tuona mafungamano mazuri yaliyoko baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, kwa karibu sana. Alijtima'u ala as-sahur wa husnu 'ishrati an-nabii sallallahu alaihi wasallam li ashabihi haythu kana ya'kulu ma'ahum, alikuwa kila pamoja na wao. Matangamano mazuri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, haithu kana ya'kulu ma'ahum, alikuwa kila pamoja na masahaba wake, wakikaa pamoja wakila. Faida ya tatu ambayo ni faida nzuri sana, fihi isharatun, katika hii hadithi tuishiriwa ila anna awqata as-sahabati radiyallahu anhum, kuwa nyakati za masahaba radiyallahu anhum kanat mustaghraqatan bilibada, nyakati zao zilikuwa zote katika ibada. Yani nyakati zao watumia karibu nyakati zao zote katika ibada, mpaka wakifanya shughuli zao za kidunia nia yao ilikuwa ni ibada, sababu wafanya kazi ya halal, akusanya thawabu tu. Tumejuaje hivyo? Fihi isharatun ila anna awqat as-sahabati radiyallahu anhum kanat mustaghraqatan bilibada. Tumejuaje? Wanaovyoni wasema haithu kanu yuqaddiruna alwaqta biqadri qira'ati alayat, walikuwa wakipima nyakati zao Kwa kiwango cha kusoma aya za Qur'an. Nitawapeni mfano, wache vijana waandike hii faida. Haithu kanu yuqaddiruna alwaqta biqadri qira'ati alayat, walikuwa wakati wao wakiupima kwa kiwango cha kusoma aya za Qur'an. Yani nikupe mfano leo, ukimuuliza mmoja wao wakati wa salaf, muda gani wachukua kutoka Mombasa mpaka Malindi? Leo sisi mtu kimwambia hivyo atakwambia nini? Takriban isali moja na nusu, masaa mawili mfano, kwa gari, tena usipate jamming, yani uende hivyo masaa mawili ushafika, na saa nyingine masaa matatu ukiwa katikati utapata zahma. Kwa sisi tukadiria kwa masaa, lakini akiulizwa sahaba kutoka hapa mpaka hapa watumia muda gani, akwambia juzuu moja. Wao washaelewana kwa juzuu moja atumia muda gani, sababu daima wasoma Qur'an. Kwa hiyo walikuwa wakifahamiana kwa kutumia nini? Idadi ya aya za Qur'ani. Ni kama upatane na mtu khurafi, umuulize kutoka hapa mpaka Mwembe Tayari utumia muda gani, kwamba kama kula sinia mbili za pilau ya Maulidi. Fahamu? Sasa yeye na mwenzake waelewana, sababu washazoea kula pilau sinia mbili, wajue watumia muda gani kula. Kwa kila mtu ni kulingana na kile alichokuwa nacho anachokipenda, yupima ule muda kwa namna hiyo. Kwambia hapa mpaka hapa sinia moja na jagi nusu la passion, hapo mashallah utakuwa ushafika. Mimi huku napiga hili, wewe enda, ushafika. Kila mtu atapima kulingana na yeye alivyo, yajijua yeye. Kuna watu wana shughuli fulani wafanya, wote wawili wafanye ile shughuli. Mtu akimwambia kutoka hapa mpaka hapa ni kiasi kama cha kuvua samaki wawili, mfano mvuvi yule yule ashaelewa ule wakati. Asa masahaba walikuwa wakizungumza wakati wao wauzungumzia kulingana na Qur'an, kwa sababu walikuwa mafungamano yao yako na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anapotembea yeye asoma kitabu cha Allah mpaka kule atakapofika. Kwa hivyo akiulizwa muda wa kutoka hapa mpaka hapa ni muda gani, asema kiasi cha kusoma juzuu moja na nusu. Walikuwa lugha yao ni hiyo, lugha yao yaenda na Qur'an. Kwa hivyo ilikuwa nyakati zao wakiziamirisha na ibada, ndio maana lugha zao zikawa namna hii. Kwa sasa hivi ukiambiwa mwendo wa hapa mpaka mahali fulani ni kiasi cha kusoma juzuu moja, maana yake dakika ngapi? Kam azim, dakika ngapi? 10. Sikuwezi mwanangu, mashaallah, Allah ibarik. Hiyo 10 kidogo, unasoma juzuu moja 10 dakika, ongeza kidogo. Wewe sema ngapi? 25 nusu, katikati basi. Abdurrahman kam? Ha? 20 au 10? 10 du. Mimi nakata Salim robo saa takriban. Kusoma juzuu moja kwa mtu ambaye ni hafidhi yasoma robo saa sio mbaya, sema robo saa. Kwa mtu akisema kuwa hapa kwa hapa ni juzuu moja, maana yake ni robo saa, wengine mpaka dakika 20. Tuwe katikati. Wako ambao wasoma juzuu moja nusu saa, so soma taratibu, lakini tukipata katikati tuseme dakika 15 mpaka dakika 20. Sasa mtu akikwambia mimi hapa paka pale juzuu mbili, ukiwa wazungumza na Azim wewe jua ni dakika 20 uko safika, lakini sawa sawa ni dakika ngapi? Nusu saa hivi, nusu saa dakika 40 ushafika hapo kati na kati. Wallahu musta'an. Tayib, tumalizie mlango. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال كان لرسول الله صلى الله عليه وسلم مؤذنان. ابن عمر رضي الله عنهما asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na waadhini wawili, na hii ni sunna haswa katika alfajiri. Ni sunna anayeadhini adhana ya kwanza awe tofauti na yule anayeadhini adhana ya pili. Wawe waadhini wawili, mmoja adhini adhana ya kwanza, mmoja ya pili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na waadhini wawili.
Yaweza alikuwa kuwa na muadhini mmoja, wala Bilal hashindwi kuadhini adhana zote mbili, lakini akaweka waadhini wawili. Taib, lakini hakuna makosa ikiwa muadhini mmoja, hakuna makosa. Ikiwa wapatikana wawili ni khairi. Kana li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam muadhinani Bilal wa ibn Ummi Maktum. Bilal na Ibn Ummi Maktum walikuwa ndio waadhini. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن بلالا يؤذن بليل فكلوا واشربوا حتى يؤذن ابن أم مكتوم. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba wake, hakika Bilali anaadhini usiku, yani ile adhana ya kwanza bado haijaingia alfajiri. Kwa hivyo kuleni na kunyweni mpaka aadhini Ibn Ummi Maktum. Sababu Ibn Ummi Maktum alikuwa akiadhini baada ya kupambauka alfajiri. Qala walam yakun bainahuma illa an yanzila hadha wa yarqa hadha, muttafaqun alayhi. Na kukuwa na tofauti baina yao ila kushuka huyu na kupanda huyu mwingine, yani muda uliokuwa baina ya adhana ya kwanza na pili ulikuwa ni mfupi baina yao. Katika fawaid za hadithi hii, istihbabu ta'khiri as-suhuri ta'khiran balighan, yapendekezwa kuchelewesha sana kula daku. Kila daku ikichelewa zaidi ni khairi zaidi. Istihbabu ta'khiri as-suhuri ta'khiran balighan. Na hii faida tuipata wapi? Hapa mwisho aliposema walam yakun bainahuma illa an yanzila hadha wa yarqa hadha, kumaanisha kwa kipindi kifupi sana baina ya adhana ya kwanza na ya pili, kwa kuonyesha walikuwa wakichelewa sana kula daku. Chelewa kula daku, kila ukichelewa kula daku ni bora kuliko kula mapema. Fihi mashru'iyatu al-adhan qabla al-fajr, fihi mashru'iyatu al-adhan qabla al-fajr, hakuna adhana kabla ya kuingia alfajiri ya kweli. Wa anna hadha al-adhan la yuharrimu ala as-sa'imi shay'a, na kuwa adhana hii ya kwanza haimharamishii mwenye kufunga chochote. Yarhamkallah. Wa anna hadha al-adhan la yuharrimu ala as-sa'imi shay'a wala yadullu ala dukhuli waqti as-salah, wala haionyeshi kwa wakati wa swala umeingia tayari, la, sababu ni wakati wa usiku. Wala yadullu ala dukhuli waqti as-salah. فيه مشروعية الأذان قبل الفجر، وأن هذا الأذان لا يحرم على الصائم شيئا ولا يدل على دخول وقت الصلاة. حديث نفوات عن عمرو بن العاص رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: فصل ما بين صيامنا وصيام أهل الكتاب أكلة السحر. حديث عمرو بن العاص رضي الله عنه. عمرو بن العاص ni baba yake nani? Ha? Mtoto wake aitwaje? Abdullah ibn Amr ibn al-As. Abdullah ibn Amr ibn al-As ni mtoto wa Amr ibn al-As. Tofauti baina yao ya miaka ni miaka 12 baina ya baba na mtoto. Sababu Amr ibn al-As alioa akiwa na miaka 13, akamzaa Abdullah ibn Amr ibn al-As. Kwa hivyo ana mtoto akiwa na miaka 13. Elewa? Ana miaka 13 ana mtoto. Kwa tofauti yake yeye na mwanawe miaka 13 yani. Sio? Sasa akawa akitembea na mtoto wake, watu wafikiria ndugu yake. Kwa sababu umri takriban, sio? Watu wakifikiria ndugu yake, kumbe ni mtoto wake kabisa. Na si ajabu mtu akazaa katika umri huu, yule mtoto akazeeka kabla ya babake. Tena akiwa yule mtoto yuko, yani Allah yaafina wa iyakum, akipatwa na haya maradhi ya kisasa, sukari sijui nini, waweza kumuona yule mtoto amezeeka kuliko babake. Allah almusta'an. Yani salaf walikuwa hawacheleweshi katika jambo la kuoa, kinyume na ilivyo vijana wa leo, sio wataka kujenga nini, lakini utaona namna hiyo tu, bado bado bado, wafanyaje bwana, bado kidogo najipanga.
Mipango haiishi ndugu yangu. Hata wale waliokufa kule kaburini na kumaliza mipango yao. Wallahi hakuna mtu ameondoka duniani amemaliza kazi zake, amemaliza kila kitu. Wengine waendeleza. Wewe ukiondoka kuna wengine watachukua nafasi yako, wataendelea. Kwa pale Allah subhanahu wa ta'ala amekupa uwezo, basi tawakkal ala Allah maadamu uwezo unao. Wallahu musta'an. Tuko kwa Amr ibn al-As, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema faslu ma baina siyamina wa siyami ahli alkitab aklatu sahar. Tofauti baina ya funga yetu na funga ya ahli alkitab, yani waliopewa kitabu kabla yetu, ni kula daku. Hii ni tofauti baina ya somo ya Waislamu wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na somo ya Mayahudi na Manasara. Tofauti yao ni jambo la kula daku. Na hapa kuna faida ya kwanza, anna as-suhura min khasa'is hadhihi al-umma, kuwa kula daku ni jambo wamehusishwa nalo ummati Muhammad. Walikuwa umma waliopita hawana daku, hawaruhusiwi kula daku. Sisi ndio tumepewa hii tofauti baina yetu sisi na wao. Anna as-suhura min khasa'is hadhihi al-umma, kile kitendo cha kula daku ni jambo ambalo wamehusishwa huu umma. وفيه الحث على السحور, kadhalika twahimizwa kula daku ili kujitofautisha na ahlul kitab katika somo zetu. Fihi alhathu ala as-suhur, twahimizwa kufanya kitendo cha kula daku. Kadhalika katika fawaid, hirsu nabii sallallahu alayhi wasallam ala at-tamayyuzi an ahli al-kitab fi al-ibadat al-mushtaraka bainana wa bainahum. Hirsu nabii sallallahu alayhi wasallam ala at-tamayyuz, pupa aliyokuwa nao Mtume sallallahu alayhi wasallam kujipambanua, kujitofautisha an ahli alkitab, kutokamana na ahli alkitab, fil ibadat almushtaraka bainana wa bainahum, katika zile ibada ambazo tushirikiana baina sisi na wao. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitafuta kila njia ya kutofautiana na wao. Angalia hata katika somo ya Ashura, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoambiwa kuwa inna Ashura yawmun tu'adhimuhu alyahud, ni siku ambayo Mayahudi yaadhimisha, akasema la in ishtu ila qabil la asumanna at-tasi', nikiishi mpaka mwaka utakaokuja nitafunga na siku ya 9 ili nitofautishe baina ya sisi na wao. La ajabu ukiangalia bid'a utakuta bid'a nyingi wamefanya kwa kuwaiga ahlul kitab, wakafanya zile bid'a kwa kuwaiga ahlul kitab. Kama kwa mfano wale washerehekea mazazi ya Isa alayhi salatu wassalam, na hawa washerehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakaeka idi yao pia, wakaongeza idi yao. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam atuhimiza tutofautiane na wao, wao wataka kuwafikiana na wao. Wallahu almusta'an. Na mambo mengi wayazua kwa kujifananisha nao, sababu watu wa bid'a wakubwa kabisa wa kwanza ni Mayahudi na Manasara, na ndio maana mpaka vitabu vyao wakaviharibu, wakabadilisha mambo mengi sana ndani yake. Yale waliobadilisha ndio bid'a, wakazua katika dini ya Allah mambo ambayo hawakuamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu almusta'an. Tasimamia hapo insha Allah, tuendelea katika kikao kitakachokuja insha Allah, babu fadli ta'jil al-fitr, tutakuja kuizungumzia insha Allah katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.